Baadhi ya kina mama kutoka eneo la Laikipia Kaskazini wamehitimu kuwa wakufunzi wa ushonaji shanga kwenye hafla iliyofanyika mjini Nanyuki, kaunti ya Laikipia. Kina mama hao walichanga shilingi bilioni 2 ikiwa ni 5% ya faida waliopata kwa kipindi cha mwaka mmoja kutokana na uuzaji wa shanga. Mchango huo utaelekezwa kwa mradi ya maendeleo kwa jamii zao. Akina mama hao wametwikwa jukumu la kuwafunza wenzao mashinani kuhusu shanga zitakazokubalika kwenye soko la kimataifa na vilevile mbinu za kuuza shanga hizo. Mshirikishi wa shirika la Northern Rangeland Trust NRT lilofanikisha masomo haya, Alois Lekuton, amesema hatua hiyo itasaidia jamii zao kujiondoa kwa umaskini.
Hawa mama wameweza kufunzwa maneno ya biashara, wamekuwa wakifanya maneno ya kushona shanga ili kuweza kujikimu. Utapata wengine wao labda hata ni wamama wajane, wengine ni wamama ambaye hapo awali hata hawangeweka chakula kwenye meza.
We need to monetize our cultural in our society. Ukiangalia hawa mama ni wazuri sana wa kupreserve culture za Wamasai, wa Samburu, na ukichunguza zaidi hii culture ambao wako nayo, nyimbo mzuri wako naye, yote tu ni ya kuentertain wageni ambao wanakuja sehemu yao, lakini hawapati faida kwa ile talent wako naye.
Na hiyo milioni 2 tumepea ni ile 5% after selling. Wamama walishapokea tayari mwaka uliopita milioni 8 iliyoenda kwa mifuko yao. Hiyo ni pesa inaingia kila Ijumaa. Wamama wameshona shanga, iko mama anapata 5,000 mwisho wa mwezi, 3, 4, kulingana na ile orders ambayo tuko nayo.